Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, ndugu mtazamaji wa idhaa hii yetu ya Horizon, karibu katika tanbihi yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika tanbihi yetu ya leo tutajikumbusha bishara kubwa ambayo tumepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tumeitanguliza hii mapema katika siku za mwanzo mwanzo wa Ramadhani ili tusipate hasara, kwa sababu huenda ukakumbushwa hii hadithi na pengine siku zimeenda sana. Kwa hivyo tunakukumbusha mapema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, idha jaa Ramadhan, pindi inapoingia Ramadhani, futihat abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa, wa ghulliqat abwabul nar, na milango ya motoni hufungwa, wasuffidat ashayatin, na mashetani hufungwa. Katika riwaya nyingine, wasuffidat almaradata min ashayatin, mashetani waovu, majini waovu ambao siku zote wanatushawishi kutuepusha ama kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamefungwa. Ndugu yangu Muislamu, wewe unayenitizama, kumbuka kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutakia kheri, na mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja, unapokuja ni fursa nyingine na labda ya mwisho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa mimi na amekupa wewe, ili ufanye nini? Uepushe na adhabu ya motoni na uweze kuingia peponi. Tunamwomba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe ni miongoni wa wale ambao wataingia peponi. Mwenyezi Mungu anaturahisishia kwa sababu siku zote shetani yuko anatushawishi. Alitoa ahadi kuwa madamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ahadi ya kuwa atampa uhai mpaka siku ya Kiyama, aliahidi kuwa atawashawishi waja wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia, isipokuwa waja wangu wema. Inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaturahisishia kwa kutuambia kuwa huyu muovu ambaye siku zote huwa anawashawishi, huyu muovu ambaye anawapa ahadi za uongo. Naam, anatupa ahadi za uongo, na Qur'ani yenyewe ni shahidi kuwa anatupa ahadi ya uongo. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shetani atasema siku ya Kiyama, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ahadi ya haki kuwa mkifanya wema nitaingiza peponi. Wa wa'adtukum, na shetani mwenyewe anasema na mimi niliwapa ahadi, fa akhlaftukum, lakini mimi ahadi yangu nitaivunja. Kwa hivyo shetani ambaye anatushawishi na ahadi za uongo, mwezi mtukufu wa Ramadhani amefungiwa. Ili nini? Tupate kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, itakuwaje milango ya peponi imefunguliwa, milango ya motoni imefungwa, mashetani waovu wamefungwa minyororo? Kwa nini mimi na wewe tusifanye bidii tuweze kuipata hiyo pepo? Lakini tujue inahitaji bidii. Ni lazima tufanye bidii, ni lazima tujiandae na hiyo ofa, kwa sababu ni ofa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa. Na kila ofa, hata ofa zetu za hapa duniani, ili kuipata ile ofa ni lazima utimize masharti fulani. Na sisi ili tuweze kufaidika na hii ofa ya kuwa pepo milango iko wazi, imefunguliwa, milango ya motoni imefungwa, mashetani waovu wamefungwa. Ili tupate hiyo ofa ni lazima tufanye bidii. Tufanye bidii vipi? Tuweze kujitahidi kwa ibada. Mchana tufunge kwa masharti yake kama ilivyokuja ndani ya Qur'ani na kama ilivyothubutu katika hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwali alfuqaha, ili tuweze kupata thawabu ya kufunga. Na usiku tuweze kusimama qiyamul layl kama ilivyothubutu katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate thawabu za qiyamul layl. Na pia tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu, Na tujikurubishe kwa hii pepo ambayo milango yake imefunguliwa zaidi mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuingie ndani yake. Kwa hivyo ndio milango ya peponi imefunguliwa, milango ya motoni imefungwa na mashetani waovu wamefungwa. Sasa labda ni mimi na wewe tuwe ni mashetani kuliko mashetani wenyewe, iwe tunafuata nafsi zetu sisi wenyewe. Kwa hivyo hii ni fursa ndugu yangu Muislamu, na labda huenda man yadri fala alla Ramadhanu alqadim yati wa anta faqid au ana faqid. Nani anayejua? Huenda Ramadhani ijayo ikaja sitakuwako na wewe hutakuwako. Kwa hivyo tuchukulie hiyo ndio fursa ya pekee ya kujiepusha na adhabu ya moto, fursa ya pekee ya kuweza kupata faida hiyo ya kuwa pepo imefunguliwa milango yake, tuweze kuingia peponi. Ya Rabbi, tunakuomba katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe ni miongoni wenye kufaulu na kuingia peponi, na tuwe ni miongoni watakaoepushwa na adhabu ya motoni. Na hii ndio tanbihi yetu ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.